Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Unaweza ukasema katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, upupu na maji ya ndimu basi tutaweza kuyaona. Hii inaitwa coming soon. Nikisema hivyo basi ujue taarifa zitakuwa ni nyingi katika mitandao. Simba Sports Club katika sasa au kwa sasa katika mitandao wanajinasibu kwamba wanakwenda kumsajili Cesar Lobi Manzoki ambaye alitumikia China baada ya kumalizana na timu yake ya Vipers United ya Uganda. Lakini taarifa zilizokuja, huenda Cesar Lobi Manzoki akaenda kwa timu ya wananchi, yani katika timu ya Young African. Kwa nini taarifa ziko hivyo? Inadaiwa kwamba Engineer Hersi Said ashaenda kufanya mazungumzo na mchezaji huyu. Kwa Simba zimebaki kama propaganda, achana na ile yeye kuwakashifu Yanga, lakini taarifa zilizopo ni hizo. Kwa nini Yanga wanahamishia nguvu kwa Cesar Lobi Manzoki? Ni mara baada ya mchezaji ambaye Yanga walitaka kumsajili Khanyisa Mayo kusaini mkataba wa miaka 5 kuendelea na timu ya Cape Town City ya Afrika ya Kusini. Baada ya Khanyisa Mayo kusaini mkataba wa miaka 5, mshambuliaji ambaye alionekana tishio na kuonekana kwamba thamani yake itapanda zaidi, maana kuvunja mkataba wa mchezaji ambaye anachezea timu kama Capital City ya Afrika ya Kusini, tena mkataba wa miaka 5, basi ni gharama kubwa, na ukilinganisha na kile ambacho amekifanya katika misimu ya mashindano. Basi Yanga Sports Club inadai kwamba rada zao wamezihamishia kwa mchezaji ambaye wana uhakika watampata, japo kwa upande wa watani zao wa jadi upande wa Simba zimekuwa ni story fulani za propaganda kwamba mchezaji huyo atakwenda kujiunga na timu hiyo. So sasa Lobi Manzoki inadaiwa kwamba anakuja Yanga, na usisahau kocha Nasri Nabi alitua Uganda akawa amezungumza na viongozi wa Vipers United pamoja na viongozi wa mchezaji huyo, lakini inadaiwa kwamba kitita ambacho Yanga Sports Club wamekiweka kwa ajili ya kuipata saini ya Cesar Lobi Manzoki imekuwa kubwa kuliko ile ambayo wameweka Simba. Taarifa ya Kasinya Mayo nilishakujuza kwamba Kasinya Mayo ashasaini mkataba wa miaka 5. Mshambuliaji wa Cape Town City ameongeza mkataba wa kuendelea kutumikia timu hiyo mpaka 2028. So zile taarifa za kuhusishwa na Yanga ndivyo zitakuwa. So Yanga hadi wavunje mkataba. Lakini Yanga hadi sasa wanahusishwa na wachezaji wengi, tukiachana na Kasinya Mayo, pia Yanga wanahusishwa na mchezaji mwingine ambaye tayari nishakupa taarifa zake. Ni beki wakati ambaye ana uwezo mkubwa kutokea Ivory Coast anayefahamika kwa jina la Yao Artohoula. Tayari nishakujuza taarifa yake, ambaye yeye anaenda kupishwa na Djuma Shaban. Lakini pia Yanga hawaishi hapo. Yanga pia wanahusishwa na mchezaji mwingine kutokea katika timu ya Marumo Gallants. Yes, Marumo Gallants, mchezaji huyo anahusishwa na timu ya Yanga. Nitakujuza wachezaji gani ambao watakuwa wanabadilishana na hawa wachezaji ambao ninakutajia. Anaitwa Ranga CHIVAVIRO, naye anahusishwa kujiunga na Yanga. Lakini pia tukitazama bado yupo winga mwingine anaitwa Kinzumbi. Kinzumbi naye anahusishwa kujiunga na Yanga. Yupo Diakite na wengineo kadha wa kadha, wote wanahusishwa kujiunga na Yanga katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. So endelea kufuatilia Bongo One Media ili uendelee kupata taarifa za ukweli na uhakika.